Praising on. I am praising on.
I am pressing on, I'm pressing on to a higher mark.
I am pressing on.
I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on, I'm pressing on to a higher mark.
Bwana asifiwe. Maneno machache sana kwenye kitabu cha Jeremiah 1 and verse number 19. Jeremiah 1 verse number 19. Lakini ukisoma kuanzia verse number 17 inasema ya kwamba verse 16 inasema ya kwamba watu walikuwa wamemuacha Mungu na wakaitumikia miungu, Mungu akakasirika. Wakainamia miungu mingine, wakayafanya mambo ambayo hayakumpendeza Mungu, na Mungu akakasirika. Na kwa hivyo Mungu akamuinua Jeremiah ili aje awe nabii kwa ajili ya hawa watu. Na Mungu akamwambia kwamba Jeremiah, nimekuinua kwa wafalme wote wa Yuda, nimekuinua kwa makabila yote, nimekuinua kwa mataifa yote, nimekufanya kama ngome. Na Mungu akamwambia kwamba kwa sababu ya vile mimi nimekuinua, kwa sababu ya vile mimi nimeamua kufanya na wewe, verse number 19, watu hawa watapigana vita na wewe. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akamwambia Jeremiah ya kwamba usiogope, maana ingawa watapigana vita na wewe, mimi nitakuwa pamoja na wewe ili niweze kukusaidia. Watu hawa watakushinda vita. Praise the name of the Lord. Kazi ile Mungu anafanya juu ya maisha yako, lazima ujue ya kwamba vita lazima iwepo. Hebu ambia mwenzako, lazima kuwe na vita. Praise the name of the Lord. Sio ya kwamba kwa sababu ni Mungu amekuita ama ni Mungu amefungua mlango ama ni Mungu amekubariki na kazi, hakutakuwa na vita. Vita lazima itakuweko. Amen. Lakini kile kinanifurahisha ni ya kwamba katika hii vita Mungu atatupatia victory. Praise the name of the Lord. For that, my sister and my brother, kile ninakwambia siku ya leo, kwa hii vita unapigana, Mungu atakupatia ushindi. Na hata ile itakuja, bado Mungu atakupatia victory. Kile ambacho ninataka uwe nacho ni kujua na kufahamu ya kwamba hii vita mimi ndiye nitatokea nikiwa mshindi. Mtu ainue mkono aseme yes in the name of Jesus. Wakati Mungu aliita David na akamwagia mafuta, David aliambiwa maneno na mfalme, akafikiria mambo yatakuwa sawa from that day. Maana aliambiwa Mungu amekuona ukiwa mzuri, amekumwagia mafuta na ili uwe mfalme wa Israel. Kutoka hapo vita ikaanza. Praise the name of the Lord. Sauli akaanza kutafutana na yeye amuue na amalize. Bwana atukuzwe. Mbele yako kuna mambo mazuri na makubwa sana. Ndio maana shetani amekasirika. Praise the name of the Lord. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndio maana shetani amekasirika. Hii vita yote unaona ni kwa sababu ya kule unaenda na kile umebeba na vile Mungu ameongea juu yako. Lakini leo Jehova amenituma nikuambie, hii vita utashinda. Hii vita utashinda. Sema yes. Watu wale wote walitutangulia ili wapate ushindi, na hata sisi ili ufike mahali ambapo umefika ni vita umepigana. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. For that, hata Paulo akasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake wa 7, maandiko watu wanataka kuyanena sana ya kwamba nimepigana vita. Amen. Mnakumbuka hiyo verse? Na anasema nimemaliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii safari, haya maisha, Lazima uamue kupigana. Na ndio maana ukishajua ya kwamba uko vitani, my friend, lazima ujihami na maombi. Lazima ujihami na neno la Bwana. Lazima ujihami na watu ambao watakuombea, maana pia maombi yako hayatatosha. Ambia mwenzako, maombi yako hayatakutosha. Praise the name of the Lord. You need somebody. Unahitaji mtu mahali atakayesimama mbele za Bwana kwa ajili yako, maana hii vita lazima utashinda, but sio kwa uwezo wako mwenyewe. Amen. Kwa nguvu za Mungu na kwa watu ambao Mungu atatuma wakushikilie. Praise the name of the Lord. Kwenye kitabu cha Revelation 12 and verse number 17, Ufunuo 12 mstari wake wa 17, Biblia inasema ya kwamba shetani alikasirika sana wakati alijaribu kumuua mwanamke na mtoto akashindwa kumuua. Alikasirika sana. Na Bible inasema akafanya uamuzi kupigana vita. Nimesema Ufunuo 12 mstari wa 17. Akaamua na akasema lazima atapigana vita na mtu yeyote aliye na ushuhuda wa Kristo na mtu yeyote ambaye anazishika sheria za Mungu. Bwana atukuzwe. For that, kama unashika sheria za Mungu na kama una ushuhuda wa Yesu Kristo, ujue ya kwamba shetani usiku na mchana anapigana vita na wewe. Bwana atukuzwe. Lakini hii vita haitakushinda. Hebu inua tu mkono, sema hii vita nitashinda. Praise the name of the Lord. Hii vita lazima utashinda. Sijui ni vita aina gani unapitia saa hii. Hii utashinda. Na hata ile iko mbele, hata hiyo utashinda. Maana Mungu amekufanya kuwa mshindi. Romans 8 and verse number 31. Romans 8:31 inasema ya kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii vita unashinda. Bwana atukuzwe. Hallelujah. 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 Na kwenye hii safari ya mbinguni utapatana na watu ambao watakuwa na upinzani sana, na watu ambao hawajui anointing ni kusema nini, watu ambao hawajui cheo chako ni nini. 2 Timothy 4 and verse number 14. Pastor Ben utatusomea hiyo na ndio ninamaliza nayo. Mimi nimemaliza mahubiri ya leo. Bwana asifiwe. Ninafikisha hapo. 2 Timothy nimesema 4 and verse number 14. 2 Timothy 4:14. Tusomee na microphone tafadhali.
Inasema hivi: Iskanda mfua shamba alionyesha ubaya mwingi kwangu.
Aha. Iskanda.
Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Praise the name of the Lord. Huyu unajua kwamba ni Paulo, mtu ambaye alikuwa amepakwa na mafuta mingi sana na Mungu. Na alikuwa na walk na miracles. Alikuwa mtu ambaye Mungu anamtumia kwa njia ya ajabu sana. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Iskanda. Iskanda hakuwa anataka kujua anointing ni nini. Bible inasema alionyesha ubaya mwingi sana kwa Paul. Alionyesha madharau mingi sana kwa Paul. Praise the name of the Lord. Aliongea vyovyote atakavyo juu ya Paul. Alitukana Paul peupe mchana bila kujificha na bila kujali cheo cha Paul, bila kujali ile anointing Paul alikuwa nayo. My friend, kwenye hii safari ya mbinguni utapatana na watu kama Iskanda, watu ambao hawata recognize anointing yako, watu ambao hata wataki kujua Mungu wako wala cheo chako wala wewe ni nani. Watu kama Iskanda. Praise the name of the Lord. Lakini wakitokea waachie Mungu, songa mbele na safari. Praise the name of the Lord. Iskanda wote wanatakiwa waachie Mungu. Usijadiliane na wao, usiargue na wao, usianze kujitetea, usianze kuambia mimi ni mtumishi wa Mungu, mtaona moto, nitatuma fire. Hapana, wachana na Iskanda, songa mbele na safari. Tuko pamoja?
Kuna mtu amesikia vile nimesema? Amen. Iskanda alionyesha ubaya mwingi sana kwa Paul, lakini Paul alimwachia Mungu amlipe. Amen. Akina Sanbalat na Tobia, ukisoma kitabu cha Nehemia, walionyesha ubaya mwingi sana kwa Nehemia akijenga ukuta, lakini Nehemia aliwaachia Mungu na akaendelea kujenga ukuta. Usiache safari yako kwa sababu ya Iskanda ama kwa sababu ya Tobia na Sanbalati. Continue, utashida, utafika salama. Yesu itie nguvu, nimalize mwendo salama. Inamisha uso wako, jiombee dakika moja. Tumemaliza. Baba, ni asante kwa